Angalia hiki kimwanamke, yaani kimenipa kazi, kikaja kikakaa, kikanyosha na miguu, kimemtuma msugule wake aje afanye kazi. Yaani yeye amekaa hapo, amenyosha hizo ndondole, amezinyosha huku hata hataki kujigusa. Hichi kimwanamke ni kimwanamke cha ajabu. Wakati mwingine kinanishangaza, yaani wakati nilioa haka kamwanamke, bora ningebadilishana na gunia la viazi, ungekuta hata nimekula hivi viazi nikashiba nikafura, kwa sababu tokea ujana wangu sijawahi kunenepa hata kidogo kwa matatizo ninayopitia kwa haka kamwanamke. Hebu kiangalie pale, yaani kimekaa kwa starehe kabisa. Yaani hapo ndo utakapojua Mungu, yani
Hivi Florest, hauwezi kukaa ukatulia ukanyamaza, huo mdomo wako ukafanya kazi kwa kimya kimya, eh? Bila kuniongelesha na bila kumwangalia mamake Lorenzo amekaa, ametulia, amepumzika. Mimi nimeamka saa 11 juu ya alama, nilikuwepo nje. Nafanya nini? Nafanya kazi. Sasa mimi kukaa hapa kuna matatizo gani nikiwa napumzika? We mwanaume, huo uvivu ambao umekukamata, huo uvivu uliokukamata uliopitiliza, usiniletee mimi. Mimi nimeshasema ufanye kazi, tena ufanye kazi kwa bidii, kwa sababu share yako haitokuwepo kuanzia sasa hivi usipofanya kazi, na usile. Hata Biblia zimeandika asiyefanya kazi na asile, na naona hauli hapa nyumbani, kwa sababu hiyo chakula hakuna mtu ambaye anapika.
Labda ningekuwa nisile, labda ningekuwa silijui hilo jiko. Hilo jiko nalijua kweli kweli, na nikiweka pale napandika vindizi yaija, nachemsha vindizi na mafuta. Kwani mimi ni unaniona kwamba nimezeeka sana? Mimi sijazeeka sana, umesikia wewe? Kama unajidanganya Mama Lorenzo, yani nimekwambia mimi ni super, naweza nikaja na kamwanamke kangine nikaoa kamwanamke kazuri kabisa kakanizalia na watoto wakawa warithi. Manake silioni lile toto lako likija hapa nyumbani likija kurithi, sioni mahali. Alafu wewe kila ugomvi ambao unagombana na mimi unaanza kuniambia habari za chakula, eh? Umesikia mimi nikikaa, na wakati mwingine nilikuwa nafunga hata miezi 9 nafunga tu sili. Mbona niko hapa na mbona nina mwili wangu tu mzuri na mbona ni mzee ambaye nimechangamka, alafu unaniambia habari za chakula?
Hiyo tumbo ikipitisha upepo, namna ambavyo unavyokangarikaga, namna ambavyo unavyotetemekaga, namna ambavyo hayo matumbo yanavyopigana, unavyokuwa unapita na kuchechemea kama kwamba vile unaumwa, eh? Kumbe ni tumbo imepitisha upepo. Ukae miezi 9, miezi 9 wewe ungekaa kweli wewe hapa nyumbani? Ama unataka tu kuwafurahisha majirani sasa uambie sasa uwape hadithi za Abunuwasi, eh? Usinilete mchezo Florest, usinilete mchezo Florest. Nikishachanganyikiwa, mdudu akipanda huku kichwani akashtua huu ubongo, hapata kuwa ni pazuri, hapata kuwa ni pazuri, eh? Niwache nipumzike, niache nikae kwa amani. Amina, naona unaichezea kazi. Sasa sikiliza nikwambie, kwa mujibu wa taratibu za kazi, nimeamua urudi nyumbani ukakae upumzike. Siku ukiacha mawazo yako kuhusiana na huyo Dorian, utarudi kufanya kazi kama kutakuwa kuna nafasi yako. Lakini kwa sasa hivi nataka nimwajiri mtu mwingine ambaye atatufanyia usafi. Hauwezi kuathiri afya zetu tukakaa hapa tunakusubiria Amina, sijui kimepanda kimeshuka. Hiyo hatufanyi hivyo. Haujafanya usafi kuanzia asubuhi, na wakati mwingine hata sehemu nyingine haujapeleka hiyo chai ambayo ilikuwa inatakiwa ipelekwe. Uko tu una mawazo, sijui umeshika tama, sijui vitu gani. Nenda nyumbani kwako, kakae upumzike. Siku ukijisikia unataka kufanya kazi, unaweza ukarejea kama kutakuwa kuna nafasi yako. Lakini pia kama kutakuwa hakuna nafasi yako, hautotakiwa kuonekana hapa kabisa. Wacha nikwambie we mtu mfupi, haunijui vizuri. Yaani kwa hiki kikazi ambacho ulikuwa unanipatia hapa ndo unaona sasa ulikuwa unanipatia kazi, eh? Tena sikiliza nikwambie, mimi nilikuwa nasubiri ni wakati gani ambao utaniachisha hii kazi, eh? Hivi wewe sikiliza nikwambie, wewe umetokea kwenye shida, ziki zilikuwa zimekuganda, sasa hivi umepata kaofisi kenyewe kadogo tu, unaanza unatamba, unanyanyua na mikono, unanifukuza mimi Amina kazi. Kwa kazi gani ambayo ulikuwa unanipatia? Ni haka ka ofisi, eh? Sikiliza nikwambie, wacha niende nyumbani nikakae kule nyumbani kwangu. Najua Dorian wangu atarudi mikononi mwangu. Najua pia unamtamani huyo Dorian, lakini hautompata huyo Dorian. Na afadhali umeniondoa hapa mapema ili nikatafute mbinu za kuweza kukung'oa hizo nywele. Na kama unafikiri utamsogelea Dorian, wacha nikwambie, hata unyayo wake hautogusa. Amina, mimi sio kama wewe. Hebu niangalie vizuri. Nina uwezo wa kupata mwanaume yoyote yule ambaye namtaka mimi. Umesikia? Katika nafasi ambayo niko nayo. Na Dorian pia ni mpenzi wangu mimi. Nampenda kwa moyo wangu wote. Na yeye ananipenda kwa moyo wangu wake wote.
Sasa sikiliza nikwambie, hofu yako nimeimaliza, ili wala hata usitatarike uanze kusema oh, sijui una hisia una nini. Mimi na Dorian ni wapenzi, na ukitaka unaweza ukaenda hata kwa Dorian ukaenda kumuuliza. Naona ulikuwa unamhofia Rebecca sana, lakini mimi ndo mke halali wa Dorian na ni mke ambaye nimepitishwa mpaka na familia, kwa sababu ana dada yake na dada yake amenipenda. Sasa wewe ni nani? Unakumbuka katika ule msiba wa mamake Dorian nilikuwepo na nilienda na ndugu zake walinipenda. Haya, wewe ni nani? Una julikana wapi? Una cheti cha ndoa? Cheti cha ndoa na chizi? Umeenda kuoa chizi? Bado utapata habari yako. Yaani mtu mfupi, ukifungua tena huo mdomo, ukifungua hivyo vichwa vya mbuzi nitakavyokupiga navyo, hivyo vitifo nitakavyokutatua navyo, yaani kichwa kimoja tu utaenda hospitali. Nadhani umenisahau mtu mfupi eh? Unanifanyia mchezo, unanichezea. Yaani Dorian wangu mimi ambaye nimekaa naye wakati wote huo, sasa hivi useme sasa Dorian ni wa kwako. Anaanzaje kuwa ni wa kwako eh? Wewe sikiliza nikwambie, mtu mfupi, hapa kwenye kazi yako unaweza ukanifukuza kama paka, lakini kwa Dorian hauwezi ukanifanya kitu chochote. Yaani naweza nikakumeng'enyua, nikakumeng'enyua, nikasahau hata kama tumewahi kufanya kazi pamoja. Mtu mfupi unaingilia katika himaya yangu, hiyo ni himaya ya Amina. Niko hapa kwa sababu nataka nirudi kwa Dorian mume wangu. Usinichezee kabisa we mtu mfupi. Amina, kipindi kile ulikuwa unaninyanyasa kwa sababu nilikuwa sina chochote na nilikuwa ndo maana nilikuwa mpole, nikakaa na gerezani. Lakini sasa hivi Amina, usisahau, nina pesa, nina kazi, nina kila kitu ambacho ninachokitaka na Dorian pia niko naye. Sasa wewe una nini? Huna chochote. Yaani wewe ndo umegeuka, umeenda kukaa kwenye nafasi yangu. Huna chochote, huna ndururu. Na kule kwenye kodi ya nyumba bado kidogo unafukuzwa. Maanake yule anayetaka kodi yake anaitaka kweli kweli. Na Amina, usishangae, naweza nikawalipa watu wakakupoteza ukapotea. Kwa hiyo kaa kwa kutulia Amina, jidai unafurukuta furukuta, dunia utaiona chungu. Kama ulivyoigeuza mimi dunia yangu ya kipindi kile ikawa chungu, ndivyo ambavyo nitakavyogeuza dunia yako ikawa chungu. Najua Amina umebaki mwenyewe, yani huna wa kutetea Amina. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kukufanya chochote kile ambacho ninachokitaka. Na unafikiri kuna mtu ambaye atakutafuta? Hakuna wa kukutafuta, hata huyo Zamira mwenyewe nakwambia atakukana kama Pilato. Unamjua vizuri Zamira we? Haya, fanya uondoke kwa ukimya na utulivu kabla sijaita watu wakakutoa huko nje. Mtu mfupi, shukuru Mungu, shukuru Mungu, aka kababa kamejitokeza kakakubeba kama mtoto wake. Lakini tutaona hiyo pesa yako itakupeleka wapi eh? Na hiyo pesa yako, lakini Amina na jeuri yangu nitakukomesha. Mimi nina jeuri, wewe una pesa, tuone tutafikishana wapi. Basi unajidai wewe sasa hivi umekuwa mdosi, unajidai sasa hivi unaweza ukamfanyia Amina kitu chochote ambacho unataka. Haya, nakwenda nyumbani, lakini mtu mfupi, kitu ambacho nitakufanya, dunia ambayo isiyonijua itashangaa sana Amina kama anaweza akafanya kitu cha kinyama na kikatili namna hii. Najua mtu mfupi hauna mahali pa kunipeleka hata sehemu moja, na naweza nikaenda nikafufua ile kesi ukafia huko gerezani. Amina my dear, unasubiri nini kwenda kufufua hiyo kesi? Naisubiria kwa sababu Amina, ukifufua ile kesi na kutupa ndani, asubuhi kweupe na kutupa ndani. Sasa hivi Sara haogopi, yaani sijawahi kuogopa kipindi kile, nitaogopa sasa hivi? Ni bendera chuma, mlingoti chuma. Upo? Naona haupo na haunisikii vizuri. Fanya utoke. Bosi kasema toka, toka, hataki takataka yoyote hapa. Na wakati mwingine ukiwa unakuja katika hii ofisi ujitahidi kuoga kidogo. Amina, kikwapa kimezidi, unatembea sana eh? Sisi mabosi waga tukae na watu wa design yenu Amina. Unakumbuka ulivyokuwa unaniambia nilivyokuwa nakuja nyumbani kwako? Unaniambia sijui nanuka mikojo, nanuka vitu gani eh? Sasa hivi ndo vimekugeukia. Hey, Amina unalo. Nenda msalimie bebi wetu Dorian, mwambie mke wake niko hapa napambana, nafanya kazi kweli kweli, nitarejea. Shangazi, umepaki gari mbali eh? Mi nikajua umepaki tu karibu hapa, mi nikajua umepaki mbele ya lile duka huku mbali, yani tumetembea. Shangazi na wewe wakati mwingine upaki karibu, tusifanye fanye mazoezi, si unajua jua sasa hivi, mi sitaki kupigwa na jua. Mwanangu, siku moja moja huo unatembea mwanangu Utakuja kupata maradhi manake unavyokaa kule ndani. Yaani unakaa kama utumbo mwanangu. Usogei hapa. Yaani ukishangalia ile makatuni yako ni wewe na makatuni. Makatuni hata sijui kama unakumbuka kusoma mwanangu. Nimepaki huku mbali ili tuweze kufanya mazoezi kidogo. Sio muda wote tunakaa kwenye gari. Mimi niko kwenye gari nikitoka naenda ofisini. Wewe shangazi yangu ndo kwanza hata kujishughulisha ujishughulishi. Huko unaangalia makatuni. Na jinsi Rebeka, afadhali hata Rebeka alivyokuwepo. Kidogo mlikuwa mnaenda dukani. Sasa hivi unaenda wapi? Umekaa tu ndani. Utakuja kupata maradhi mwanangu. Shangazi bwana, maradhi gani? Sipati maradhi. Nikiwepo kule nyumbani nafanya mazoezi, nakimbia kimbia. Rebeka si alinifundisha kukimbia kimbia. Na kufanya mazoezi asubuhi asubuhi nakuwa nafanya. Lakini shangazi, mi nimemkumbuka Rebeka. Mrudishe bwana Rebeka. Mi nakaa mwenyewe kinyonge tu. Mwanangu unanihukumu bure, sijamfukuza mi Rebeka. Mama yake ndo ametaka kumuona. Sasa unafikiri mi ningefanyaje? Unaweza ukamwambia mama yake kwamba sasa hivi namtaka Rebeka arudi huku mjini? Haiwezekani. Yule ni mzazi, ana shida na mtoto wake na wanataka wazungumze, huwezi kujua wanazungumza vitu gani. Waache wakimaliza, Rebeka atarejea. Atakuja tu, yule ninavyomjua tena, hawezi kukaa kule muda mrefu. Shangazi, mimi nina rafiki yangu anaitwa Josephine, anateseka shangazi, anakaa na mamake wa kambo, anamsumbua. Akija shuleni alikuwa hawezi kusoma, namwamsha, namfundisha, tunakaa tunasoma naye shangazi. Kama unaweza kumsaidia, msaidie Josephine, mamake wa kambo anamtesa. Anampa kazi nyingi, halafu pia akiwepo nyumbani hampi nafasi ya kuzungumza na baba yake. Najua shangazi yangu unaweza, msaidie basi. Unamzungumzia Josephine yule ambaye tulikutana naye siku ambayo tumekuja kukusalimia ile visiting day, eh? Huyo mamake wa kambo anamfanya nini? Na huyo Josephine ndugu zake hawapo karibu, akaenda kushtaki kwa ndugu zake. Kwa sababu mwanangu na uwezo wa kumsaidia ndio, lakini naingiaje katika familia za watu, eh? Nitaambiwa nimejulia wapi hayo ambayo huyo Josephine ambayo anapitia. Unajua hiyo ni sawa na ugomvi unaenda kuununua, eh? Wewe mshauri kitu Josephine, mwambie ashtaki kwa mwalimu, kama sio kwa mwalimu atafute ndugu zake, awaeleze ndugu yake yoyote ambaye ana uwezo wa kumsaidia. Lakini kama siku akihitaji msaada wangu, mimi niko tayari kumsaidia, lakini sio kwa nyumbani kwao, kwa sababu nyumbani kwao unaweza ukaja ukajizolea makesi huko, na mimi shangazi yako huwaga sipendi kesi. Najua shangazi, lakini we msaidie tu. Yaani ukimwona anatia huruma shangazi, kama mimi kipindi kile cha mama Witch Doctor. Mama Witch Doctor alivyokuwa ananisumbua, ananinyanyasa. Ndivyo ambavyo Josephine yupo. Sema mimi nilikuwa sifeli shule. Yeye sasa wakati mwingine anafeli na shule. Ukimuuliza wakati mwingine analia tu. Usijali mwanangu, nikikutana na Josephine basi tutazungumza, niweze kujua namna gani ya kuweza kumsaidia. Kama kuna ndugu yake ambaye tunaweza tukamwambia, naweza nikafanya hivyo, nikaenda kumwambia. Lakini mwanangu, ukija kuwa mkubwa usiwe mama mbaya, unanyanyasa watoto wa watu, sio vizuri, kwa sababu unachokifanya kitakurudia kwa upande wako. Umesikia mwanangu? Sio kitu kizuri. Mi siwezi kuwa kama mama Witch Doctor, siwezi kabisa, au mamake Josephine. Siwezi hata siku moja. Kwa hiyo mdogo wangu, unataka kuniambia vitu vyote anakufanyia ule mama yetu wa kambo, na wewe umekaa umetulia tu? Yaani uko razi, hamna kusoma, unafanya kazi za mule ndani, eh? Kwa nini usitoroke? Kwa nini hata usije tukakaa kule? Ndio japo naishi maisha ya shida, lakini tukaishi maisha ya shida pamoja. Kwa nini unang'ang'ania nini? Yaani huyo mama wa kambo hanijui vizuri mimi. Yaani nitamweka kwenye nafasi yake, nitamchekecha, atapata kizunguzungu, kwa sababu mimi sinaga kazi ndogo, na mimi sinaga yani tabia ya kukaa na kumvumilia mtu ambaye anafanya upumbavu. Na mvumiliaje kwa mfano? Yeye angekuwa anavumilika kweli, si angekuacha ukasoma, asingekusumbua. Nilikubaliana naye na ndio maana nikatoka pale nyumbani. Sasa hivi nahisi natakiwa nirejee pale nyumbani. Na yule mzee mimi hawezi kuniambia kitu chochote. Mshenzi mkubwa. We dada, hujui tu. Yaani pale nyumbani sasa hivi pamekuwa na mambo mengi. Yule mama unayemuona, yani amemkamata baba, kamkamata kweli kweli. Baba hasemi hiki, ananigombeza kila wakati, nikifanya hichi baba anaona kama nimefanya makosa. Yaani pale nyumbani mambo yamekuwa tafrani dadangu. Bora urudi, bora urudi. Najua mimi na wewe tumeshare baba, hatujashare mama, lakini najua namna ambavyo unavyonipenda kama mdogo wako. Naomba uendelee kunipenda hivyo hivyo. Njoo dada yangu, yawezekana labda mimi nikaendelea kusoma. Si unajua dada yangu, bila wewe Yaani bila wewe kama nguzo yangu, naona siwezi kufika mahali popote. Usijali mdogo wangu, mbona kesho niko ndani ya nyumba eh? Nashukuru kwanza kwa kutoroka kuja kuniambia kesho niko ndani ya nyumba. Yaani pale atashangaa Jessica na kiwasha na kiwasha, yani kimoto kitalipuka. Huyo mzee mke wake, yani nitakuwa nampa mapande mpaka akome, nione atanifanya nini na sura yake ile ilivyokuwa kama mbuzi anakula majani vile. Wacha kunitumbulia macho eh? Unanitumbulia macho kama mamako mdogo. Sikiliza nikwambie, nimekuleta hapa ili tuweze kufanya kazi ile eneo. Si unajua ile eneo lilivyokuwa chafu eh? Tokea uondoke hapa unafikiri kuna mtu ambaye amefanya usafi hapa? Hakuna mtu ambaye amefanya usafi. Kwa hiyo mimi nimeshukuru Mungu hata ulivyorudi. Alafu vile viguo ambavyo umekuja navyo mjini, hapa kijijini nisikuone unavaa. Yaani hapa usivae hivyo viguo. Viguo unaacha tumbo wazi. Tumbo linapokuta mwanangu, linapokuta eh? Huko kijijini unataka wanitenge kwa sababu ya vinguo ambavyo umekuja navyo mjini. Hivyo vinguo sitaki kuviona tena, ikiwezekana tukavichome moto. Umesikia we Rebeka? Rebeka, usitake kunipanda kichwani. Utapata wapi bwana wa sampuli yako? Utapata wapi bwana mwenye nidhamu unavaa namna, yani unaacha hiyo kitovu nje, kitovu nje. Mimi mama yako tokea nimekuwa sijawahi kuacha hiyo kitovu nje, mtu akaiona. Wacha nikwambie, yaani mimi nilikuwa najifunika gubi gubi, hata babako nilivyokutana naye hakujua ni wa design gani. Sasa mama, hili linguo umenipiga kama la Askofu Madiro eh? Mimi silielewi mama, naona sasa hivi giza limeanza kunitawala. Yaani mama yangu umenivalisha linguo jeusi eh? Yaani hata mwanga siuoni. Mama, sikiliza nikwambie wewe, ukienda huko mjini mambo yanabadilika, yaani unakuwa kama wa mjini. Sasa hivi huku kijijini mnatakiwa mwelewe, sasa hivi ni science na teknolojia, inabidi mbadilike. Sasa unaenda mjini, mama yangu, umevaa kama wewe eh? Unavaa kama tuombeeni? Hapana mama. Sasa mama, zile nguo nikichoma, wewe unajua zile nguo ni bei gani? Wewe shangazi Kipusa alinunua bei ghali, ukachome zile nguo zangu. Eh mama, wacha mambo yako bwana. Eh? Hii ni siku ya tatu tu huku kijijini, lakini nimeshapauka. Yaani sieleweki. Rebeka ni wa kiume, Rebeka ni wa kike. Yaani, mama yangu, mi sifanyi usafi bwana. Na hivi vyuma vinikate. Ah, mi sifanyi. We kama unafanya, fanya mwenyewe. Hebu nyanyua hiyo kiuno hapo, waacha uvivu, nyanyua hiyo kiuno. Sitaki kukuona hiyo kiuno imekaa hapo wakati huu uchafu wote umekaa hapa, alafu umechoma takataka ukakaa ukataladua na miguu ukaweka mguu mmoja pande mguu mmoja kushoto eh? Hiyo kazi ambayo unaifanya hapo ungekuwa unafanya huko mjini ungekuwa unapata pesa, lakini umekuja hapa mikono mitupu. Sasa unataka nikuruhusu mjini ukafanye nini? Ukafanye nini? Kwa kazi gani ambayo umefanya? Huyo mamako mdogo amekaa huko mjini miaka mingapi? Akija ni kama kingumbaru kidogo tu eh? Alafu unataka nikuruhusu uende mjini? Hebu nyanyua hiyo kiuno. Kazi ya kijijini ndo ambayo inazalisha chakula inakuja huko mjini. Wewe unafikiria magari yanatoka wapi? Kama sio huko kijijini, sisi tunalima alafu vyakula vinakwenda mjini. Yaani mama, kwa giza ambalo umenipatia, wacha nikae, wacha nikae kabisa. Yaani hapa natafakari, natamani hata nitembee niende mjini na miguu, kwa sababu mama yangu, yaani ukicheza cheza, nadandia malori naondoka. Maisha ya kijijini ni magumu mama, hebu angalia. Sasa hivi nimekaa kama Charles Mangala, nimekaa yani sijielewi. Sasa hivi ungekuta niko mjini nakula masoseji ya shangazi Kipusa, nakula makuku, lakini hapa kijijini, mamangu umenikaraisha, yaani umeniamsha na kitu manumbu manumbu makubwa makubwa kama kile kichwa cha ng'ombe. Alafu mamangu unategemea shavu lidodoke, ili shavu litapauka. Mama, sitaki kupauka shavu. Rebeka, hapana, hapauki shavu. Yaani tokea uende huko mjini, sijui umepatana na kikurumbembe gani, sijui umekwenda kunyanyuana na kibuldoza gani ambacho umekikuta huko mjini, sijui ni kinyangumi gani ambapo umekiokota huko mjini. Yani ukikaa huko ni unarukaruka tu, unarukaruka tu. Hebu kalisha matako yako binti, uweze kufikiria vizuri, waachana na hayo mambo tena, ukae utulie, utulie. Kwani umeshafanya kazi eh? Umefanya kazi na kuuliza kazi bado haijafika mwisho. Tena uache kunisumbua akili. Umesikia Rebeka? Ah? Nitaacha laana upate shida katika maisha yako, na iko kichwa ambacho kimelipuka kitalipuka zaidi.